Asante sana. Haya, naona kuna huyu shabiki ambaye angependa kupatanishwa, anasema Gidi na Ghost. Mimi naitwa Gideon Simiyu, ana miaka 27 kutoka Bungoma, lakini sasa niko Kirinyaga kikazi. Naomba mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Catherine Muchuma Waswa ambaye ana miaka 26. Anasema tumekuwa kwa ndoa for 8 years na tuko na watoto wawili. Nilikosana na bibi yangu on January 2024 juu ya mambo ya mpango wa kando. Yeye ndiye alinicheza na nikamwambia arudi kwao. Kutoka hiyo siku hadi wa leo nasikia ako Nairobi anafanya kazi. Mimi naomba turudiane, tulee watoto pamoja, na akanipatia namba.
Do. Do.
Unajua on Friday tulikuwa na mjadala ambayo ilikuwa moto hapa Bwana Mle, ambapo watu wanasema wa mabibi zao siku hizi wanakosana kidogo hivi, anakimbia Nairobi kupata kazi ya nyumba.
Uh-huh. Yes. Yes. Serious.
Na the same thing unaona huyu pia anasema bibi yake ametorokea Nairobi.
Mm.
Si kumtoroka, alienda alimfukuza kwa sababu anasema alikuwa anaenda kando kando ya ndoa, akatorokea Nairobi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo huo ndio mtindo siku hizi kulingana na vile, lakini wanadada walikuwa wanajiteta wakisema wanaume ndio hawajibiki pale nyumbani.
Ampata kazi. Mm. Mm.
Ikiwa ushughuliki hata watoto, unataka fanye nini? Ndio maana wanaenda town kutafuta kazi, na mara nyingi ni kazi za nyumba ili kujikimu kimaisha. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia huyu Gideon, tusikie wasemaje, alafu tuone kama wataweza kupatana na mke wake. Kwa hivyo
The pound key.
naomba Gideon, mahali ulipo uweze kushika simu yetu,
Thank you.
tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho.
Hello.
Gideon, habari gani?
Salama sana Bwana Gidi.
Umeweka speakerphone kwa simu yako?
Hapana.
Okay, naomba uweke simu karibu na mdomo ili nikupate vizuri.
Sawa sawa.
Haya, nasikia bass sana.
Hiyo ndio sauti yangu.
Hiyo ndio sauti yako.
Yeah.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mimi tulikosana na yeye Januari ya kwa mambo tu ya mpango wa kando hivi.
Nani alikuwa na mpango wa kando?
Yeye.
Ulijuaje?
Kuna si ati mara ya kwanza hata hiyo Januari, but since I married her, kulikuwa na maissues karibu mara mbili mara tatu hivi.
Na ndugu yangu unatembea ama nini? Kuna kelele sana inatoka kando yako hapo. Hebu tulia, usitembee tafadhali, eh?
Yes. Sawa sawa.
Haya, niambie eti nini ilitokea?
Si mara ya kwanza kukosana naye kwa sababu ya mpango ya kando,
Ilikuwa ni mazoea.
ilikuwa ni mazoea. So mara ya kwanza aliniomba pesa ya biashara
Hebu niambie tu kwa ufupi nini ilitokea ndugu yangu, kwa sababu hatuna muda wa kueleza kila kitu. Niambie tu nini ilitokea.
ya tulikosana, nikamwambia aende kwao, hasira yake ipungue, pia mimi ipungue, alafu tutatengeneza hiyo maneno baadaye.
Okay, ukamfukuza tuseme hivyo.
Na ya. So baada ya hapo haikuwa iliisha tu, hata siku tatu hazikuisha, nikapata barua kutoka kwa sub chief
Ulipata barua kutoka kwa sub chief.
ati niende, kuna meeting yenye inafaa niende huko. So tukaenda, yeye hakuwa, nikakuwa na baba yake, but mimi nikawaelezea kila kitu na mambo ikaisha hivyo, lakini kufikia saa hizi hata communication hatujakuwa nayo hadi venye nilipata namba yake jana na kumpigia simu, vile alisikia tu sauti yangu na akakata kuniweka blacklist.
Akazima simu na akakuzuia kwa simu yake.
Ya
Okay, na hii mkutano ilikuwa ya kujadili nini? Hii mkutano ambao ulikuwa umetumiwa barua na sub chief.
ilikuwa ya kujadili tu mambo tu na kushughulikia watoto.
Okay, kwa hivyo huko unashughulikia watoto.
Mimi nilikuwa nawashughulikia, lakini sasa mzazi naye venye msichana alitoka akakuja huku Nairobi, sasa mzazi akasema mimi nilikuwa nikishughulikia watoto, lakini nimekuwa nikijumuika, nikipata pesa ninawatumia. Ya hadi wa leo hata wazazi wake huwa tunaongea nao, Na babake huwa anasikiza tu mimi niwe tu nikitumia watoto pesa ya mahitaji na shule, lakini huwa natuma.
Na muliongea kuhusu mambo ya kurudiana na baba?
Baba naye nilimwambia mambo ya kurudiana, akaniambia mtoto yake alienda shule, lakini chenye mimi najua mtoto yani bibi yangu ako kazi na she's a house help huku Nairobi.
Alienda kazi ya nyumbani Nairobi. Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka kurudiana na yeye.
Nilikuwa naomba kama inawezekana turudiane na yeye, kwa sababu watoto nao kukaa bila baba bila mama wako kwa mikono ya wazazi wao itakuwa shida. Mimi nilikuwa kwa hiyo maisha, ninajua venye yani watoto kukaa bila wazazi venye huwa wanahisi. Ya,
Haya, hebu shikilia hapo kidogo basi nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
sawa sawa.
Haya, usikate simu, tunatafuta mke wako in a few minutes. Haya, tunaendelea na patanisho. Tayari tumesikia vile Gideon amejieleza, anasema alikosana mke wake kwa sababu alikuwa anaenda kando kando ya ndoa, akamfukuza, akaenda kwao, aliandikiwa barua aende ashughulikie watoto, na mke wake naye akaja Nairobi kufanya kazi. Jana anasema amepata namba yake kumpigia, kusikia sauti yake akakata na mara moja akamweka blacklist.
You can imagine.
Sasa sijui kama sisi tutaweza, kama yeye mwenyewe alishindwa eh?
Ah, tutaweza.
Kwa hivyo wacha tujaribu tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana. Hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Kwa hivyo
Ni Catherine.
tunamtafuta Bi Catherine ili tuone kama wataweza kupatana.
Catherine. Mm.
Hello. Catherine. Catherine, unanipata?
Yes,
Habari ya leo?
ni nzuri sana.
Umeamka vyema?
Eh.
Sasa Catherine, najua tayari ushajua nani nakupigia simu, si ndio?
Nimeshajua hata nilikuwa nimeshaweka redio nasikiliza.
Kwa hivyo ulikuwa unangojea tu upigiwe simu, si ndio?
Nilikuwa nangojea tu juu mimi napenda hiyo Radio Citizen sana, hiyo Radio Jambo.
Radio Jambo patanisho. Sasa Catherine, huyu ndugu anasema anataka mrudiane, unasemaje?
Eh. Mimi nilimkataza, mimi sitaki mambo yake. Nilimwambia yeye a move on, pia mimi niko na maisha yangu.
Ah, ulishamwambia wazi yeye move on eh?
Na hata mimi najiuliza kwa nini amenipeleka huko, na mimi nilikuwa nimeshamkataza.
Wewe ulikuwa ushamkataza eh?
Eh.
Okay, kwa sababu yeye anatuambia eti ni yeye alikufukuza na vile ulienda nyumbani, alikuwa anatarajia kwamba labda mtaweza kuzungumza msuluhishe mambo yenu, ati kila mtu atulie, alafu ndio muweze kurudiana.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni hivyo.
Ni hivyo, lakini mimi nilikataa katakata, hakuna kurudi nyuma,
Mhm. Mhm.
hakuna kurudi nyuma tena. Wacha mi nilimwambia yeye a move on, pia mi ni move on.
Mm.
Ashughulikie watoto, hiyo nitakuwa sawa, lakini mimi na yeye ilikwisha hivyo.
Mhm. Wewe na yeye na iliisha.
Hata hivyo nilivyo kaa nasikia mimi na yeye iliisha hivyo, hata sitaki kuongea na yeye tena.
Mm.
Nimeshukuru kunipeleka huko, hata nilikuwa sitaki kushika simu, lakini kwa heshima zenu ikabidi nishike simu na nimwambie hivyo.
Mhm. Mm. Tunashukuru sana Catherine kwa kushika simu yetu. Tunashukuru.
Ya juu mimi napenda sana Radio Jambo.
Mm.
Hata nimechukua simu naweka saa hii Radio Jambo, nasikia jina yangu, nikashindwa.
Mm. Ukashangaa wewe ndio leo unapatanishwa.
Leo mimi ndio napatanisha juu ya nini?
Ehe.
Nimeshangaa mpaka hata yani koo.
Lakini wacha nikuulize Catherine, ni wewe ukiangalia nyuma ni nani alikuwa na makosa? Ili tu wengine pia waweze Funzo kutoka kwa mahusiano yenu.
Okay.
Mm.
Hapo mimi siwezi nikasema yeye mimi nilikuwa na makosa ama yeye ndiye alikuwa na makosa, lakini mimi I think yenye alikuwa ananifanyia yeye mwenyewe anajua,
Mm. Mm.
na mimi nikiamua kitu nimeamua, sirudi nyuma, naenda mbele.
Mm. Kwa sababu yeye anasema ati wewe ulikuwa unaenda kando kando ya ndoa na si mara ya kwanza.
Okay, that's why nimepokea simu yenu,
Mm.
ameongea hivyo.
Mhm.
Wacha niseme ni sawa, nimekubali.
Mm.
Juu yeye alikuwa anataka maybe akitoe makosa,
Mm.
maybe makosa inishike mimi, lakini mimi namwambia yale yenye alifanya, mimi nilimwambia wacha ye a move on, ajue mambo ya watoto, lakini mimi achane na mimi kabisa.
Mm. Mhm. Wewe usha move on, eh?
Mimi nimesha move on.
Okay. Na Friday ulikuwa ulisikiza patanisho ya Friday?
Okay, by the way, Friday sikusikiliza.
Ah, kulikuwa na mjadala hapa Radio Jambo, eh? Eti siku hizi wasichana wengi ama wa mabibi wengi wakikosana mabwana zao wanakimbia Nairobi kupata kazi za nyumba. Eh?
Okay.
Wengine wanasema hata ni fitina, ati mnapeana fitina, unaharibu ndoa yako, haraka haraka unakimbia Nairobi kupata kazi ya nyumba. Ni kweli ama si kweli?
Okay, Gidi, hiyo ni ukweli.
Mm. Mhm.
The more unatoka unaenda kwenu, umekaa hauna anything, hauna capital yenye unaanza nayo, mtu amekwambia you just go.
Mhm. Mm. Mm. You just go, amekufukuza.
Yeah, just imagine anakufukuza mbele ya watoto, mbele ya watu wamesimama, alafu kwa mwishowe anasema enda nyumbani upumzike, hasira iishe kwanza ndio urudi.
Mm. Mhm.
Kwani hiyo ni nini?
Mm.
Mimi pia mi niko na machungu yangu.
Mhm. Okay, na ndio maana wengi si ati kwamba muwa mnaleta fitina msambaratisha ndoa zenyu ndio mkimbie Nairobi kupata kazi.
Si hivyo Gidi.
Mm.
Sisi unaona tukitoka nyumbani na tunaenda kutafuta kazi, kuna kwanza na kitu imekufinya.
Mm. Kuna kitu imekufinya.
Ya, hao watoto watakana wakule, hao watoto watakana wasome.
Mhm. Mhm.
Na nimesikia anasema anapeananga pesa ya shule, mimi sijai kuiona.
Oh, hakuna pesa ambayo ashaitoa. Mm.
Hata mimi nashinda namba yangu alipata aje juu siko na contact yake.
Mm.
Ya, sasa kitu ya ukweli ni pesa useme ukweli kuliko kuficha ficha.
Mm. Okay.
Ya.
Haya, Bwana Gideon, umesikia vile Catherine amejieleza?
Yes sir. Amejieleza, lakini bwana Gidi, upande wa kushughulikia watoto huwa anatuma pesa. Hata jana mamake nilimpigia simu.
Mm.
Baada ya kuongea naye, baada ya kumpigia simu akaniweka blacklist na kuzima simu.
Mm.
Mimi nikapigia mamake. In fact sikuwa na pesa jana kwa M-Pesa, nikamtumia ilikuwa 100 anue credit ampigie.
Mm.
Mama baada ya karibu masaa 3 hivi nikapigia mama, lakini hakuwa karibu na simu. Nikapigia ndugu yake pia, ndugu yake akasema nimtumie pesa ya credit juu alikopa ako na kwa jahazi.
Mm.
Bwana Gidi, kusema kweli tena nikatumia brother yake 150 anue credit juu alikuwa na kwa jahazi ya 100.
Mm.
Lakini pesa huwa naongea na baba yake, pesa huwa ninatuma baada ya mwezi, wakinipigia mtoto amefukuzwa shule, huwa natuma pesa, na kama ziko naye nawaambia ngojeni kidogo mwezi ishe, juu pia mimi niko kazi.
Mm.
Na tangu tuwajani nilikuja huku Nairobi, mjomba wangu akanishika mkono nikaenda driving. By the way nilikuwa welding and fabrication, lakini hiyo kazi nikaathirika na macho. Sasa nikakuja ango yangu akanipeleka driving, na saizi niko na kazi nafanya driving. So mimi
Okay, lakini kwa Bwana Gideon, eh?
Yes sir.
Kwa sasa Catherine anasema yeye ashaamua kwamba hatarudi tena, yaani hatarudi kwa ndoa tena, yaani kama asha move on.
Yes. Yes.
Hiyo nao unasemaje?
Mimi upande wangu mimi ningemwomba tu juu tuko naye ya watoto. Catherine, mimi nakuomba kama mke wangu, mimi nakuomba na hiyo yote yale yenye tumefanya na yale yenye umenifanyia na mimi yenye nimekufanyia, mimi nakuomba tu rudisha roho yako nyuma na tuanze tufungue ukurasa mpya, kwa sababu kwa sasa Mimi sasa hivi niko na kazi, pia uko na sitaki nikuharibie kazi yako. Just sit down and think about our children. Baadaye hata kama roho itakuja kuturudiani ni sawa, na kama unaona basi ni hivyo, mimi upande wangu I beg you as my wife, mimi nakuomba rudisha roho yako nyuma na tuongee haya maneno. Unajua kusema nilikuambia uende hasira yako ipungue, pia mimi hasira yangu ipungue. Nimekufungulia biashara mara ngapi mke wangu? Na mimi nakuomba hiyo maneno yenye ulifanya, hao watoto ndio watakuja kuumia baadaye. If you have moved on, uko kazi, si ndio? Baadaye hao watoto ndio watakuja kuumia. Hao watoto ndio baadaye watakuja kusaidia wewe baada ya kuona mapenzi mazuri ama malezi mazuri kutoka kwetu. Unaona, mimi nilikuwa yatima, niliishi bila mamangu, aliniacha nikiwa na 5 years. Ninahisi venye watoto wanateseka ama wanahangaika bila kuona baba yao, bila kuona mama yao. For the sake of our children, I beg you my wife, rudisha roho nyuma na tuzungumze haya maneno tumalize. Hiyo kazi yenye unafanya mke wangu, mimi nakuomba hata baadaye, baada ya hii mwaka nataka nikufungulie biashara. Hata kama unataka huu mwezi wa 8 wenye unakuja ama next mwezi wa 9, mimi nitakufungulia biashara. Sasa hivi niko na kazi na nimepata mahali kazi ambayo ninafanya, ninakuomba rudisha roho yako nyuma.
Okay, Catherine unasemaje?
Mimi yangu nimesema na imeisha hivyo.
Yani okay, kwa sababu amejitetea akisema for the sake of the children.
Okay, I know watoto wako wazima. Pia mimi niko mzima, sijakufa. Pia baba yao pia hajakufa, ako mzima. Lakini sasa mimi yangu ni wacha ya move on, pia mimi move on na maisha yangu.
Okay, hiyo ni uamuzi ambao tayari ulikushafanya na huwezi shuka.
Hello?
Hawezi badilika ama badilisha huo msimamo.
Hakuna.
Okay, na labda nikuulize Catherine, ama tayari uko na bwana, umepata bwana mwingine?
Hakuna.
Hakuna. Ni uamuzi ambao umekaa chini ukafikiria na umeamua hautaki kurudiana na bwana Gideon.
Yes.
Hata vile amelia amelia amelia, vile anasema for the sake of the children,
Okay, the sake of children, watoto wako, mimi sijakataa watoto wako.
watoto wako, na ataweza kuwaona kitaka.
Hata mimi wazazi walikuwa wameshasema akifeel anataka kuona watoto anaweza kuja nyumbani awaone. Wazazi wangu watamkataza, anaweza kuja anaona watoto
Lakini kurudiana hapo ndio haiwezekani,
hapo, asahau.
asahau.
Yeah.
Okay, haya bwana Gideon,
Yes, Bwana Gidi.
Catherine ashaamua.
Yes.
Na umesikia mwenyewe anasema mambo ya kurudiana hapana, lakini kama ni mtoto, watoto unaweza washughulikia na unaweza waona. Na unajua hapa sisi huwa tulazimishi, huwa tunasikiza pande zote mbili, tunajaribu tu na kila mmoja anatoa msimamo wake. Kwa hivyo vile amesema haiwezekani, itabidi tuheshimu hiyo.
Na niulize,
Uliza Catherine.
kwa nini ameamua kunipeleka hapo?
Unaweza muuliza, lakini hapa huwa tunasaidia waliokosana waweze kupatana, lakini unaweza muuliza.
Sitaki kuongea na yeye, lakini mi nasema amekosa sana kunipeleka pale. Ndio alikuwa anaongea na wazazi, wazazi wanamwambia way forward vile takana inakuwa. Wacha yeye amove on, mimi na yeye hapana.
Okay. Haya, Bwana Gideon, maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Mama Cindy, unajua tu vizuri tulizaa na wewe watoto wawili, Enoch na Syndicate. Na kupitia kwa uamuzi wako sitakulazimisha. Mimi upande wangu, kwa moyo wangu mimi nakupenda na ninapenda familia yangu pia na watoto wangu.
Na maybe ume move on, mimi nimekubali maamuzi yako, lakini bado kwangu nafasi ipo. Siku yoyote, hata ikiisha miaka 5, bado nafasi kwangu ipo, na mimi ninakutakia tu uwe na maisha mema na kazi yako Mungu aibariki. Mimi sitakataa kushughulikia watoto, nitawashughulikia. Sina ubaya na wewe, ningependa tu ungenipatia last chance ili tukaweze kuwa pamoja, tulinde hawa watoto, ndio maisha yetu ya baadaye. Let us invest in our children, let us put our heads together, think about our children. Saizi mambo na kufikiria mambo na kazi venye ulikuwa unaniambia FB ati unaweza enda Dubai. Dubai watu wenye wanaenda huko, mke wangu mimi nakwambia ni watu wenye wamesoma, lakini kazi za nyumba huko utaanza kupika Kenya tukusaidie. So mimi venye mimi nakwambia, mimi nakupenda, na anytime if you think to call me, nipigie simu tuongee mambo na watoto.
Okay.
But for now I can't move on.
Haya.
Sitaki kuoa mke mwingine, mimi nakupenda na kwa nafasi kwangu. Asante sana.
Asante sana Bwana Gideon, na pole hata Catherine tayari amekata simu yake pale, lakini natumai kwamba ameweza kusikiza kwa sababu alikuwa anasema amefungua redio. Lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Yes. Asante sana Bwana Gidi.
Asante sana na uwe na siku njema. Haya, hivyo ndo mambo imeenda. Wacha tuende kwa habari za saa 3 kisha tuweze kutoa maoni. Na hii inanipeleka bado kwa ile topic ya Friday, eh?
Ya Friday.
Wanawake wakisha toka kwa boma na wapate kazi Nairobi, kazi za nyumba. Hey, that's it.
That's it.
Umesikia vile Catherine anasema?
Yes.
Anasema yeye asha move on completely.
Ana msimamo.
Ana msimamo, hata kama ana msimamo, lakini bwana, hizi kazi za Nairobi bwana zinafaa kupigwa marufuku bwana. Eh? Kuna watu walikuwa wananiambia Friday ati hiyo ndio tabia siku hizi.
Eh?
Wengine hata wanaleta uchokozi, ndio ndoa yake sambaratika, kimbia apate kazi Nairobi, awachane na bwana.
Eh?
Hebu tuzungumze baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975.